Mtaambiwa uchaguzi haupo. Msianze kukata tamaa kwamba uchaguzi haupo. Uchaguzi upo. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa sitaki kuamini kwamba watu wamekuja hapa na dukuduku, sauti hazitoki. Ninajua ni siku ya kikao chetu cha mafunzo, lakini pia natambua kuna lile vuguvugu na lihoma fulani la uchaguzi. Sasa hebu tuonyeshe umma, mjue mko live hapa. Sasa wanasikia sauti zinatoka kama vile hawatujawahudumia vizuri. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Naam, hiyo ndio sauti ya wawakilishi wa vyama ambao naamini mko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Jipigieni makofi. Mheshimiwa Juma Khatib, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Mohamed Ali Ahmed, naibu msajili wa vyama vya siasa, Bwana Magohu Zonzo, mkurugenzi rasmi wa watu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Bi Martha Isanga, mkurugenzi wa dawati la siasa ofisi ya waziri mkuu. Pia kwa leo amemwakilisha katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu katika kikao cha leo. Wenye viti wa taifa wa vyama vyote vya siasa mliopo, waheshimiwa makamu wenye viti wa taifa wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa manaibu makatibu wakuu wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, management ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa waalikwa wote, ninakwepa kutumia tu neno viongozi wa vyama kwa sababu kwenye hadhara hii tuna mchanganyiko wa viongozi mbalimbali kutoka kwenye vyama. Kwa hiyo naomba mniwie radhi, nitatumia neno waheshimiwa waalikwa. Waheshimiwa waalikwa, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Pili, kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru nyote kwa kuweza kuitikia wito wetu, pamoja na kwamba mnakabiliwa na majukumu mengi sasa kuhusiana na maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu. Natambua kwamba kwa hivi sasa mpo katika michakato ya kuwateua wagombea wa nafasi mbalimbali na wengine mnajipanga kwenda kutafuta wadhamini ili kukidhi matakwa ya uteuzi. Nawashukuru sana na nasema asanteni sana. Na kwa kutambua majukumu yaliyo mbele yenu, ndiyo maana nikaona nifanye nanyi kikao hiki cha siku moja, mkaendelee na majukumu yenu kama mlivyojipangia kwa mujibu wa ratiba zenu. Hivyo mafunzo yetu yatakuwa siku moja pekee, muweze kukamilisha majukumu ambayo nahisi ni muhimu sana kwa ajili ya nyinyi kujiandaa vilivyo kwa ajili ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi na waalikwa, ninyi ni wadau muhimu sana katika siasa za nchi yetu. Sote tunatambua kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, uchaguzi ulio mbele yetu hauwezi kufanikiwa endapo hapatakuwa na ushiriki wa vyama vya siasa, kwa kuwa wagombea wote ni lazima wadhaminiwe na vyama vya siasa. Hivyo ushiriki wenu katika siasa za Tanzania hauepukiki. Waheshimiwa waalikwa, kikao cha leo ni sehemu ya hayo maandalizi mnayoendelea nayo. Tofauti yake ni kwamba leo mtafundishwa kufanya maandalizi ili muweze kuzingatia kwa ukamilifu matakwa ya sheria ya gharama za uchaguzi. Sitaki kuweka msisitizo wa sheria hiyo kwa sasa hivi kwa sababu dhana nzima ya mafunzo haya itajikita hasa kwenye kipengele hicho.
Hivyo mafunzo yaliyoandaliwa yamekusudia kuwaongezea uelewa ili mkatekeleze vizuri matakwa yao ya kisheria. Ndugu waalikwa, wito wangu kwenu ni kwamba mtumie fursa hii ya mafunzo vizuri ili nyinyi mkawe walimu wazuri au wakala wazuri kwa wagombea wenu, maofisa na viongozi wengine wa vyama walioko katika ngazi za wilaya, majimbo na kata zote za Tanzania. Hivyo nawasihi wakati wa mafunzo msikilize kwa makini maelezo na maelekezo mtakayokuwa mkipewa na watendaji ili mkayafanyie kazi na mshiriki uchaguzi kwa ukamilifu. Ndugu waalikwa, pamoja na kwamba lengo la kukutana hapa leo hii ni mafunzo, kuna machache ningependa kuwakumbusha. Napenda kuwakumbusha kwamba mnaelekea katika kampeni za uchaguzi. Nawasihi sana na nawaomba, nendeni mkafanye kampeni za kistaarabu wakati mkiwa mnawanadi wagombea wenu. Jiepusheni kabisa na kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na washiriki na wadau mliopo hapa, nikimalizia salamu zangu za ufunguzi, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha msemo maarufu kwamba huwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Hivyo tusije kudhani kila kitu kwetu ni uchaguzi pekee. Amani na umoja wa taifa budi vipewe kipaumbele chake katika uchaguzi huu. Amani ikikosekana, wote tunatambua kabisa shughuli yoyote ile haitafanyika. Hapatakuwa na siasa wala shughuli za maendeleo. Hivyo nitoe wito kwamba sote hapa tulipo, naamini utulivu mnaonionyesha katika kusikiliza yanawaingia mioyoni na katika akili, kwamba twende tukawe mabalozi wa amani yetu ambayo tumekuwa tukijivunia kwa miongo kadhaa. Turithishe amani na dhana ya waasisi wa taifa letu kwa kizazi na vizazi vijavyo. Nimependa pia niwakumbushe kitu kingine. Kwenye mkutano tulipokuwa Morogoro, mliomba tupewe kidogo mafunzo yanayoakisi mambo ya itikadi. Pamoja na kwamba muda umekuwa mfupi, tumeweza kujitahidi kwenye ratiba, mnaona kwamba inaonyesha kutakuwa na mambo ya itikadi na uongozi. Sisi ni viongozi, lazima tuwe mfano mzuri kwa Watanzania wengi waliopo na wanatuangalia sisi kama mfano. Siku zote katika uchaguzi, inapofika kipindi kama hiki, kunakuwa na mitandao mingi inaongea mambo mengi sana. Nachowaombeni, tubaki kwenye mstari, to remain focused. Mtaambiwa uchaguzi haupo, msianze kukata tamaa kwamba uchaguzi haupo. Uchaguzi upo. Kwa hiyo mimi naomba, mbali na kusema kwamba uchaguzi upo, lakini kikubwa tunaingia kwenye uchaguzi tuko katika hali gani? Tukiwa katika hali ya kufanya uchaguzi wa huru, amani na haki. Na nyinyi ndio mtakuwa wakala wa kwanza katika kuhakikisha hilo linatekelezeka. Mimi napenda niwasihi, mtakapokuwa mnafanya kampeni zenu, twende na ule msemo unaosema acha sera ziongee. Baada ya kusema hayo machache, nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda mimi kwa sababu nina spika, lakini naamini na nyinyi sauti zenu nimeweza kusikia, na Mungu abariki kauli yenu mlioitikia sasa hivi. Asanteni sana.
Itifaki ndio.
Kwenda aje kurekebisha.
Aha, sasa ameshakaa
Aje kurekebisha kule nenda nyumbani.
nenda sasa tumuinue tena kwamba ngoja.